Habari za wakati huu, habari za muda huu. Kwa majina naitwa producer iBeats.
Kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka.
Leo niko na project hii ambayo nitaonesha vipi nilimix vitu, vipi nilifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na project hii ni jamaa aliimba inaitwa Sax Flavor, lakini original song ni David, na nyimbo hii huyu jamaa David nahisi itakuwa kama sio Mkenya, Mburundi ama Rwanda. Sasa nyimbo ndo hii, ngoja tuisikilize kidogo alafu tuanze kuona vipi tuna mix. Tuianzishe mwanzo
Wololo, baby wange sauti yako uko sandolo, siku zote nitakuwa wako. Wololo, baby wange sauti yako uko sandolo, siku zote nitakuwa wako. Sina moyo bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli unanitoa jasho, oh. Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka. Tupe
kama hivyo. Sasa tutaonesha vipi tulimix, vipi tulivibalance vitu hivi, ingawa huyu jamaa producer alipiga hii, alipiga makolokolo mengi sana. Unaweza kuona yote haya ni masnare yote haya. Sasa sijui yote yalikuwa ya nini, lakini hivyo kila mmoja na upigaji wake. Sasa tutaanza. Kitu cha kwanza ilikuwa ni hichi kisnare hichi, na nilikipani na nikakikata high huku kuna hii hizi brightnesses, kwa sababu madubana yako mengi afu yote ni masnare yanalia katika frequency nyingi ambayo inakuwa ni frequency moja. Sasa yote yakilia katika sehemu moja inakuwa ni vigumu kuya control. Kwa hiyo hata wewe ukiwa unapiga vitu vyako, basi hakikisha vyote visilie katika frequency moja ili vikatia kelele. Hicho nilikipani, kisha kaja hichi ambacho chenye nilikitolea low, za kisikia kinapopiga, na nikakipani pia. Kafuata hichi kinandi kisnare hichi pia ni vikonga konga hivi, ni nini sijui. Hichi nacho nili hapa tukifanya tu bypass hizi kiko hivyo, lakini nikakata kwenye mid hapa na high huku nikawa nimeshusha, na low nikawa nimekata kwa sababu visiende kugongana katika frequency moja. Kisha ikafuata hicho kibeli hicho, huwa ni sijui ni vibeli hivi. Chenyewe sikukifanya chochote kile, cha msingi tu nilikishushia sauti. Ya tu limit hapa. Kisha ikafuatia hizo hi hats hizi ambazo nilikata kwenye high huku kidogo na nikata low. Tukizima hapo tutaisikia. Tukaisikia kitu ikiwa kina low kinakuwa kimepoa fulani hivi, lakini nikitoa low kinachangamka. Kisha ikafuatia snare nyingine ambayo yenyewe nilishusha na nikaa nimekata sehemu ya low nikitoa iko hivyo nikiweka. Kwa tukiviachia vyote hivi. Kisha ikafuata hichi kitu tena snare nyingine, yani ni balaa inao nilikata low. Ikafuatia hicho kitu kingine tena ambacho na chenyewe ni sikufanya chochote kile, nilikipunguza tu. Ikafuatia hii snare tena nyingine tena, Mwenyewe nilikata sehemu ya low tu basi, na nikakushusha kile kisigongane katika frequency ili mziki usiwe na low end sana. Kisha kiki. Kiki ni hii ambako nikitoa hii basi napiga hivi kiki. Kiki yangu inapiga hivi, ukasikia. Lakini kwa sababu kutokana na mziki jinsi ulivyo, nikaona kiki yangu isiwe inapiga nzito sana ama inapigaje kiki fulani hivi ambayo yani ina bounce, kiki fulani hivi yani ambayo imenona nona, unajua sio kiki ngumu. Kwa hiyo nikawa nime-EQ kwa hivi, tukiwasha EQ hapa ambako nilikata kuna nikikuja nizime huko nikata hii, umeona ambako kiki inapiga hivi. Kwa hiyo nikawa nimekata high frequency huku na nikawa nimekati hapa kwenye mid low, ambapo mid inaenda kwenye low hii, ambako ikiwa hivi, ikiwa inapiga hivyo, lakini nikaishusha ili nipate ka ladha fulani hivi ambavyo mimi nilikuwa nakihitaji katika muziki kama hii. Kwa hata wale ambao wanapiga piga sana kwaya, kiki zao huwa zinatakiwa ziwe laini kama hivi, yani kiki zao zinatakiwa ziwe zina sound kama hivi. Kwa hiyo nikawa nimeiwekea nanili compressor kiki hii, yani isiwe napiga ikawa nzito sana, yani kifani hivi ambayo ikiwa inapiga inakuwa inapozwa. Kwa hiyo nikatumia compressor hii na nikaweka ratio ya 2, threshold ya ngapi, ya 1, ambako huku panafanya kwa nini millisecond, na nikaweka threshold ya 5.1 na nikawa nimeboost 3 makeup gain hii. Tukiachana vitu vingine tunapata hivyo. Kisha hapa kukawa kuna drums. Drums hii nilikuwa nimekata low kidogo na sehemu ya high frequency. Kisha nikawa nimeweka reverb kwa ajili ya kuipa nafasi hii nandi yangu. Moja, tufanye hivi. Tukwenda iko hapa. Ambapo ikiwa na reverb, umeona kuna ladha ambayo inatokea pia, inakuwa imeongeza taarifa hivi ambayo kanaipendezesha. Na nilikuwa nimekata huku kwa hivyo, lakini baada ya hapo kawa kuna kitu bana ambako chenyewe nilikipunguza tu sauti. Ngoja nifanye hapa ili naona vizuri. Kingine ni hichi ambako nadhani niko vingine, labda hii hapa hivyo. Kwa hiyo tukiachia vyote hivi, nayo nilikuwa haina plug yote, unaweza kuona ina plug yote, nilipunguza tu sauti basi. Baada ya hapo tumeingia sasa katika vinanda. Kinacho nilikiwekea hii kwa sababu kina changu kwa kinalia mono. Ukisikia kiwekea hii plug moja hivyo, kitoa hii plug Nadhani umesikia. Baada ya hapo nimeingia katika hichi ni ambacho nacho nilikikiu kwa kukata hichi kina filimbi hichi kifluti hivyo tu basi. Kitu kingine ilikuwa ni hichi ambako nilikata sehemu ya EQ tu kwa kukata low na kukata sehemu ya mid. Tukisikia tukisikia tukiwekea EQ, nikafuatia hichi kingine, sijui kilikuwa ni kitu gani. Hichi na hivi vinanda ni katika Kontakt, kama unavyoona vimeandikwa Kontakt, ni ambavyo vinapatikana katika Kontakt. Kingine kilikuwa ni hichi. Ambako nilikata sehemu ya mid hapa na nikakata katika frequency za low, kisha nikaweka autopan. Kitoa hii nalia center tu. Kiweka hii unaona kinakuwa kinatembea kinahama. Kwa hiyo hii plugin unaweza kutumia hata kwenye vocal, hata kama kwako inatembea kama unavyoona mshale unavyotembea inavyokuwa inahama, sio kushoto kwenda kulia center. Plugin unaweza kutumia na yenyewe utaseti hapa tu, sehemu ya kucheza nayo wewe ni hapa tu katika hii hazi hapa ndio utacheza nayo wewe hapa. Kwa mimi nipunguza kiende slow kutokana na muziki wangu, ndio nikapunguza kwenda slow, lakini wewe unaweza kupeleka pia kutokana na jinsi muziki wako unavyo sound wewe unaweza kupeleka hivyo. Kufuatia bass lakini bass hii nilifanya side chain kwenda kwenye kiki kwa kutumia compressor ambayo ni hapa hapa katika EQ, ambayo upande wa Cubase kidogo wamerahisisha mambo, wameweka compressor nini, vitu vingi wameweka hapa katika sehemu ya EQ. Kwa hiyo kuna EQ utakuja hapa kuna channel strip hapa, ndio utakutana na hivi vitu tano hizi, utakutana na hizi kuna compressor, kuna gate, kuna compressor, kuna EQ hiyo yenyewe, kuna tools, kuna saturation, kuna limiter. Kwa nikatumia compressor kwa kufanya side chain kiki yangu na bass viweze kusound vizuri. Kizima ukaisikia, nikiwasha ifia kwenye kiki hapo, unaweza kusikia mambo. Na nikaweka slow, nikaweka ratio ya 5 fast attack, nikaweka na hii sijui nitaje hii, maana sio fast wala sio slow, yani ipo ila niseme tuseme ni fast lakini sio ile ya sana kabisa kupitiliza, hapana. Lakini pia nikaweka threshold ya 28. So na wewe weka sasa, sije katokea na wewe katika vyombo vyako ukafanya hivi, hapana. Utaweka alafu utasikiza vipi na sound ndio jinsi utakavyo set. Na hii compressor nilifanya chini kiaje kwamba katika hii compressor hapa utakuja katika sehemu hii ya hii pameandikwa activate deactivate side chain, unatakiwa imekuwa na maelekezo hapo kwamba uta place alt na uta place alt afu utabonyeza na mouse. Kwa hiyo ukifanya hivi utabonyeza alt kwenye keyboard yako, utabonyeza na hapa ndio itakuletea sehemu hii ya itakuletea kidude cha side chain. Kwa hiyo utabonyeza hapo kuna add side chain, utabonyeza hapo itakuletea vitu vyako vyote ambavyo umevipiga wewe.
Vyote itakuletea, kama kuna group, kama nini, itakuletea kila kitu. Kwa mimi nika set chain kuna nini? Kwenye kiki, hii ilikuwa wapi? Hapa. Sijajua kwa tayari umesha set chain, labda inaacha kuonesha. Kwa hiyo una set chain hivyo, alafu una set chain yako ambayo inakuwa yako hivi. Patia hichi. Ambacho kafuatia kitu kingine ni hichi hapa, ambacho ni kigitaa hichi. Chini nikiweka tu hii kwa sababu vikiwa huwa mimi vikiwa vitu vyangu vikiwa mono, huwa napenda kutumia hii plug ya PS2 22 Split kwa ajili ya kuweka image yani katika vocal yangu ama kuweka stereo. Napenda kutumia hii. Kwa ni nzuri pia unatumia kwenye vocal ama kuna vitu vyako ambavyo vinakuwa viko mono, unaweza kutumia hii. Lakini pia ikafuatia guitar. Moja tusogeze hapa gitaa hili. Gitaa hili nikikata sehemu ya low frequency, nikitoa utasikia. Ukasikia. Kiweka. Lakini pia sikuishia hivyo. Gitaa hili linalia liko hivi. Ni gitaa ambalo lipo katika Kontakt pia. Kontakt na ni library ya Yamaha PCR 900, ile ndio utalikuta lipo. Kisha nikaweka hii PS2 kama nilivyosema, napenda kutumia kuweka stereo katika chombo changu. Ukiwasha unaweza kusikia inafanya kazi, ukizima kitu kinakuwa kiko center, ukiwasha kinatanuka kwenye masikio. Nikaweka hii plug kwa ajili ya kubadilisha ile ladha ya sound ile ambayo inalia katika ile gitaa, ikawa inalia hivi. Na nikawa nimekata sehemu ya reverb hapa na nimetoa delay kidogo. Lakini compressor nikaacha, hii treble nikawa nimeshusha kidogo na bass nikawa nimeshusha tena pia. Lakini hii unakuta iko clear clean hapa, unakuta iko clean hapa, inakuwa inalia hivi. Lakini utachagua sehemu hizi kama unataka hiyo distortion guitar, mimi nikachagua hii. Tukiachia hapa. Baada ya hapo kama kinafuata kitu hichi, hii ni mute guitar hii pia kwenye Kontakt pia na yenyewe. Pia yenyewe nimekata sehemu ya low na mid kidogo hapa, sababu ndio sehemu ambazo nazisikia mimi zina matatizo. Kwa hiyo toa zile sehemu ambazo zina matatizo, ambazo siwezi zina matatizo, ambazo ndio ambazo unatakiwa wewe uzifanyie marekebisho, sehemu ambazo unaona zina matatizo. Pia nikatumia ile plug kama nilivyotoa maelekezo kwamba na plug hii nilikuja nikatumia tu hapa sehemu ya sweeps hapa. Basi nikizima iko hivyo, nikiwasha hapo unaweza kukuta pako 6 ama pako 10, ikiwa 10 inakuwa inalia hivi. Kile unapunguza unasikia matokeo mpaka pale ambapo utaridhika wewe. Baada ya hapo, kitu kingine hapa ni hapa. Gitaa lile ambalo na jenyewe pia nilifanya, nimetumia autopan hii kwa kuseti speed yangu hapo, rotate yangu iwe na rotate vizuri. Tunaona kwamba hapa ukitaka iende slow, ukitaka iende fast, yani kama hivi. Umeona? Nadhani unasikia vipi inafanya kazi. Kwa hiyo utaseti vile ambavyo wewe unasikia ni pana sound vizuri, jinsi utakavyoseti. Hapo Ni 0 alafu apeleka 40. Mbele kuna saxophone. Na hii saxophone yenyewe niliweka delay tu na nikata sehemu ya mid, sehemu ilikuwa na matatizo kwa saxophone, nikaweka delay, nikaset delay yangu hivyo, ambako pia yenyewe inakuwa na delay kwa sababu ni vile ambavyo viko tayari kuna chombo ambacho kinakuwa kimepigwa, kinakuwa kina vyombo na kinakuwa kina delay. Kwa mfano hiyo nani Kontakt inakuwa ni ina delay fulani hivyo, zinakuwa delay nazo kama chombo cha kwenye Kontakt ama reverb inakuwa nacho, lakini nikiweka tu delay kuongeza radha. Mambo ni yale yale tu. Beat tumemaliza. Sasa tutakuja katika vocal. Tuone vipi tulifanya na penyewe kwenye vocal. Tuone kwenye vocal tulifanyaje. Tuanze na verse. Verse yetu ni hii hapa.
Bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli unanitoa jasho, oh. Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es Salaam Bongo hadi Kampala, wengine siwataki taka.
Kwa hiyo vocal yetu ni hiyo, ngoja tuzime beat.
Sina moyo bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli unanitoa jasho, oh. Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es Salaam.
Lakini vocal hii iliingia na makosa, yani ilirekodiwa na makosa. Kwa hiyo jitahidi unaporekodi vocal yako basi siwe na makosa kama haya. Unaweza kuna sehemu ile mpaka kama vile kwa imepalaza. Sikiliza hapa.
Mimi na wewe tuvuke
mimi na wewe, kuna kama kupalaza fulani tofauti na huku.
Kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es.
Hiyo unatakiwa uwe makini producer unapokuwa unarekodi mambo kama hayo. Kwa sababu tatizo kama hili huwezi ukarekebisha. Tatizo kama hili huwezi ukarekebisha, maana tayari limeshaingia. Kwa hiyo ni ngumu kulirekebisha. Baada ya hapo kama nimeweka de-esser kwa ajili ya kukata zile attenuation zile ts, ts, ts. Sina kosa.
Sina moyo.
Sina moyo kumbe.
Sina moyo.
Bila de-esser.
Sina moyo.
De-esser inafanya iwe smooth.
Sina moyo bila we kwangu moto.
Baada ya hapo kaja kwenye group na penyewe nilikata frequency ya 60 kidogo kwenye low, lakini tuanzie katika hapa. Katika hii
Oh, oh, uzuri wako kweli unani oh, oh. Mwenye upendo umempata kitu. Sina moyo bila oh, oh. Sina moyo bila.
Penyewe nilikuja ni katika sehemu ya filter huko ambako kwa sababu hii inakuwa na sehemu mbili, na sehemu ya equalizer na sehemu ya compression. Hii moja inafanya kazi mbili hizo, ama zaidi ya hizo kazi mbili, lakini mara nyingi ni kazi kubwa mbili ni hizo. Kwa hiyo katika sehemu ya frequency hapa kaja nikaongeza mpaka sehemu ya 205 ambako ilikuwa ipo hivi.
Bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli unanitoa jasho, oh. Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana ni.
Hii inafanya kama hii ni sehemu ya EQ. Kwa hiyo nili EQ kwanza katika frequency hiyo. Ikaja sehemu ya bell hapa. Sauti ya bell huwa zinakuwa katika sehemu karibia na mid, kama vile bell huwa ni sehemu ya mid mid hivi.
Sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke
Yenyewe nikaongeza 9 na nikaja nikafanya compression huku nikaweka threshold ya 8.9, nikaweka fast release na ratio ya 1.
mipaka, Dar es Salaam Bongo hadi Kampala, wengine siwataki takataka.
Kisha nikaweka sehemu ya expand hapa. Hii ni kwa ajili ya kukata, ni kama gate hii expand.
Sina moyo bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli unanitoa.
Sasa kuna nikiwa nimeiacha hivi imeifunga, kuna mingurumo unaisikia, lakini nikiweka hivi mingurumo ile inatoweka.
Unanitoa jasho, oh, mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta
Hivyo ndio matumizi ambayo nilitumia hivyo. Baada ya hapo nikaja nikafanya compression kwa kutumia TRX. Hii ni compression nzuri sana, na nikaja nikatumia hii.
Mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke.
Utasikia vitu vimefanya kazi.
Sina moyo bila we kwangu moto wako, sina moyo bila we kwangu moto wako kweli unanitoa jasho.
Nikizima, sikiliza, naiwasha
Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta
hivyo. Na nilifanya sehemu ya gain niliweka 25 kama point 5, na sehemu ya peak reduction hii ni kama threshold katika compressor hii ambako niliweka ya 40 kwa 40. Tena ilikuwa ni hapa hapa tu kama mimi nicheza tu sehemu hii ili kupata nanili compression nzuri. Na sehemu ya limiter hapa ikawa nimeweka sehemu ya compressor, nimeweka sehemu ya limiter. Maana kuna limiter na kuna compressor huku chini. Kwa hiyo nilipaka sehemu ya limiter.
Sina moyo bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli unanitoa jasho.
Baada ya hapo nikizima hizi utasikia iko vocal inakuaje.
Sina moyo bila we kwangu moto, oh, uzuri wako kweli.
Nikiziwasha unaweza kusikia. Kisha nikaona bado kuna de-esser bado ipo sana, zile attenuation bado zipo sana. Nikawa nimeweka hii ni de-esser nzuri ambayo ipo katika wave.
Kweli unanitoa jasho, mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka.
Baada ya hapo je nikatumia tena EQ. Hii inafanya kazi ni multiband compressor. Hii inafanya kazi kama EQ pia kama compressor. Yaani inafanya hii multiband compressor inafanya kazi ya kutenganisha frequency tofauti tofauti. Unaweza kaona hapa kuna frequency kama hii, hapa kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kama ziko kama 1 2 3 4 5 6. Kwa nikaanza kucheza na frequency ya low. Low yake iko hapa. Low ni hii. Kisha kaja nikacheza na sehemu ya mid hapa.
Dar es Salaam Bongo hadi Kampala, wengine siwataki takataka, penzi lako kwangu ni baraka, tunalingana mimi na we tunafanana, tunaelewana, mimi na we hatutoachana.
Hii ni pia hii ni low, lakini inakuwa imeingia kwenye mid. Tuseme hii ni low mid, hii ni low mid. Ikawa nimechezea hapa, nimeweka range ya 4 hasi 4. Baada ya hapo kaja sehemu ya mid sasa, mid high mid ambayo hii imechukua katika sehemu ya low mid na high mid, imechukua kote sehemu hii.
Sina moyo bila we kwangu moto, uzuri wako kweli unanitoa jasho, mwenye upendo umempata.
Kwa sababu ya control vocal yangu, ina control vocal yangu vizuri katika sehemu zote zile ambazo naona zina matatizo. Hii ina control kama EQ. Baada ya hapo kaja sehemu ya high.
Kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na
Hizi ni inakuwa ni low high kama sijakosea. Sehemu hii ni low high. Baada ya hapo ja sehemu ya high frequency. Hii ni high frequency ambazo ni zinakuwa ni sibilance zile, ni air. Nikawa nimecheza napo hivi.
wala wengine
Sehemu nyingine kuja ni hapa.
siwataki takataka, penzi lako kwangu ni baraka, tunalingana mimi na sina moyo bila we kwangu moto ko kweli unanitoa jasho, mwenye upendo umempata, una shaka tupe.
Pia nimetoa range ya 3 tukiachia. Tukizima hii washa.
Sina moyo bila we kwangu moto.
Lakini kama kawaida ya kitu ambacho kinafanya kazi kama EQ, unapotumia maana yake inafanya kazi ya kuongeza, ya pia inapunguza sauti. Unaona jinsi ulivyokata inapunguza sauti. Kwa hiyo nikaja nikaongeza sehemu ya output hapa, nikaja nikaongeza dB 3.8 Kurudisha kile kiwango ambacho kilipotea katika sauti yangu wakati nimefanya nimecontrol vocal yangu hapa.
Moto, uzuri wako kweli unanitoa jasho,
Kwa hiyo nikizima, nikiweka 0 0 hapa utasikia itakuwa ipo hivi. Umeona kwamba sauti imekuwa imepungua, na ukitoa hii
jasho. Mwenye upendo umempa tu, mapenzi hakuna shaka, tupenda data mafuta ya mapenzi kakupa
sauti inarudi juu. Kwa ukitumia hii sauti inapungua. Kwa hiyo kifanya unarudisha sauti ile ambayo imepotea. Kwa mimi nilivyosikia nikaona sauti iliyopotea ni kiwango hicho ndio ambacho kimepotea. Kwa kuandika namba hapana, kwa kupandisha huku nasikiliza.
Kupaka mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es Salaam Bongo hadi Kampala.
Umeona sauti yangu ikarudi pale pale ambako ilipotea, ikarudi pale pale. Baada ya hapo nikatumia FabFilter EQ.
Wengine siwataki takataka, penzi lako kwangu ni baraka, tunalingana mimi na we tunafanana.
Na pia nikawa nimekata sehemu ya low hii na hizi frequency ambazo hazihitajika, sikuhitaji, ambazo zilikuwa zinalia vibaya.
Sina moyo bila oh, kweli unanitoa
Kwa ziko nyingi,
pata kitu mapenzi ya tupenda
ziko nyingi kutokana na room ambayo ilifanywa recording. Kwa hiyo hivyo
hata mafuta ya mapenzi
baada ya hapo kaja nikatumia compressor hii tena
kakupaka, mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es Salaam Bongo hadi Kampala, wengine siwataki takataka, penzi
kuja kufanya compression ya vocal yangu. Kitu cha kutumia hapa ilikuwa ni CLA kwa ajili ya kuweka width katika vocal yangu ama wides.
Penzi lako kwangu ni baraka, tunalingana mimi na we tunafanana, tunaelewana, tutoachana.
Nikizima, kiwasha,
Sina moyo bila
Kwa hiyo sehemu yangu ya nanili nikawa nimemaliza hivyo. Kwa tukiachia na beat, tusikie na beat,
Bila we kwangu sina moyo, bila we kwangu moto. Uzuri wako kweli unanitoa jasho.
zima beat, washa.
Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna shaka.
Baada ya hapo nikaja nikatumia hivyo, kwanza sikuitumia hii, nikaja nikatumia kitu cha kwanza ni kuweka delay.
Tupendane sana,
Delay
tupendane sana nilidata.
nilifanya send. Kwa hiyo utafanya, utachukua, utaadi hadi effect effects, add effect track, utaadi hapa kama ni kitu chako ni nini utaadi hapa. Kisha utakuja sehemu ya group lako hapa. Kwa wale ambao hawajui kusendi, utakuja katika sehemu hii hapa, utabonyeza hivi, itakuletea kile kitu ambacho umekiadd, kile effects ambayo umeiadd wewe umeandika na jina, utakuja utaiadd. Kwa hiyo nikaadd hapa ambayo delay ni hii,
Hata mafuta ya mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es Salaam Bongo hadi Kampala, wengine siwataki takataka.
nikawa nimeipunguza hivyo, na yenyewe ni hii. Lakini mara nyingi ukiwa umetumia kitu kwa kusendi FX, umesendi sehemu ya weight hapa iache 100 kama ilivyo. Kama iko 50 wewe ongeza mpaka 100, haina madhara, kwa sababu utakuja kucontrol. Kama unavyoona nimecontrol hapa, nimetoa 20 na kule nimetoa 5, kwa nimetoa 25.
Penzi lako kwangu ni
Nikafuatia saturation kwa ajili ya kuongeza color katika vocal yangu.
Ni baraka, tunalingana mimi na we tunafanana, tunaelewana mimi na we
Inaweka smooth fulani vizuri. Na hii niliweka sikuitumia sehemu yoyote ile ambako nilikuja nikaongeza hapa, kwa sababu unakuta iko 0 hivi.
Hatutoachana.
Kwa nikaongeza 20 kutoka jinsi nilivyokuwa nasema vocal yangu, nikaongeza 20, sijui 23, sijui ngapi,
Sina moyo bila we kwangu moto.
kwa ajili ya kuongeza color. Baada hapo je nikatumia CLA tena,
Uzuri wako kweli unanitoa mwenye upendo kitu mapenzi hakuna shaka, tupendane sana nilidata, mafuta ya mapenzi kakupaka mimi.
nikafuatia Dabra kwa ajili ya kuweka vocal yangu imechanuka vizuri. Hii Dabra ngoja nitaelezea katika sehemu ya vocal hapa ya group ya chorus. Mwisho nikatumia reverb
Mimi na wewe tuvuke mipaka, Dar es Salaam Bongo hadi Kampala, wengi
nzima,
sina moyo bila we kwangu moto.
kiwasha kuipa vocal yangu space nzuri. Kwa hiyo Nikaseti kutokana na jinsi tempo yangu ya muziki jinsi ilivyo, nikawa nimeseti. Tadhani tayari nishaelekeza reverb. Kwa hiyo nikaja nikaweka PS2 kwa ajili ya kuweka kama nilivyosema kuongeza stereo katika vocal yangu. Nikamtumia hii reverb bila hivi vitu.
Oh, uzuri wako kweli unanitoa jasho.
Nikiwasha siku zote inatakiwa reverb yako isiwe mono, inatakiwa reverb yako iwe stereo ili chanuke vizuri. Yaani maana yake kuna reverb ambazo tayari zipo na sehemu imekuwekea sehemu ya kuongeza hiyo stereo. Zipo ambazo zimekuwekea hivyo, lakini zipo ambazo kama hizi hazijakuwekea. Lakini kama hujawekewa hivi reverb, utakuta reverb ambayo utatumia utakuta haina, kwa itabidi uweke kwa ya plug ya nje. Ngoja nikatumia compressor nikafanya side chain pia.
Oh, oh. Mwenye upendo umempata,
Nikizima compressor
na shaka tupendane sana, nilida mapenzi kakupaka, mimi na wewe tuvuke mipaka.
kisha nikatumia EQ kukata, kwa sababu kitu ambacho kitaki kwenye reverb ni high frequency na mid frequency. Kwa hiyo nimekata hivi 293 huko mpaka 800, 8989. Kwa hiyo sio lazima ukate hivi, kwa hiyo utakata kutoka jinsi na vocal yako, reverb yako jinsi inavyo sound, ndio jinsi utakavyotumia reverb ama EQ katika upande wa reverb hivyo. Kisha na muziki wetu.
Dar es Salaam, Bongo hadi Kampala, wengine siwataki takataka, penzi lako kwangu ni baraka. Tunalingana, mimi na we tunafanana, tunaelewana, mimi na we hatutoachana. Sina moyo bila we kwangu moto.
Baada ya hapo sasa tuende katika sehemu ya group ambako ni group hapa hizi sasa katika chorus. Chorus vocal ndo hizo hapo za chorus.
Wololo, baby wange sauti yako ukube sandolo, siku zote nitakuwa wako. Wololo,
Kwa hiyo katika sehemu zote hizo unaona niliweka autotune tu kama unavyoona hapa, ambapo ni autotune tu ambako iko hivi, autotune tu ambayo niliweka basi. Kwa hiyo tuende kwenye group moja kwa moja. Lakini nahisi kuna kitu nilikifanya hapa, ngoja niangalie. Ngoja nikumbuke. Kuna kitu nilikifanya kwenye baadhi ya vocal, kama vile nilikata sehemu ya mid hapa, sehemu ya high huku nilikata hivi kwa kushusha ili isigongane katika frequency moja, maana itakuwa ni hatari. Na pia baadhi nyingine nilikata hivi ni kwamba vocal zangu zisigongane katika frequency moja, zitakuwa zinaleta kelele. Kukata hizi low. Zingine sikukata kwa sababu nilichukua baadhi ambazo naona zinataka kuleta fujo, nikawa nimezikata hivyo.
wololo, baby wange sauti yako ukube sandolo, siku zote nitakuwa wako. Wololo, baby wange sauti yako ukube sandolo, siku zote nitakuwa wako. Wololo, baby wange sauti yako ukube sandolo, siku zote nitakuwa wako.
Hiyo ni vocal dry ambayo haina effect yoyote upande wa kumix vocal.
Wololo,
Kwa hiyo nika EQ,
baby wange sauti yako ukube sandolo. Wololo, baby wange sauti yako ukube sandolo,
pia nikatumia hii.
siku zote nitakuwa wako.
Karibia kote nilitumia mfumo ule ambao niliutumia katika nanili hapa, ambao nilitumia kwenye verse, ndio nilitumia mfumo huo, kuja nikautumia huku sehemu ya chorus. Yani compression ambayo nilifanya kule nikuja nikatumia kitu huku, huku nikatumia vile vile, isipokuwa tu niliongeza vitu baadhi. Unaweza kuona vitu vyote ni vile vile. Sema huku nikuja nikatumia vitu baadhi ambavyo vilikuwa ni ilikuwa ni ambacho hakikuwepo, ilikuwa ni haikuwepo, ambayo ilikuwa ni reverb yangu niliweka hapa hapa moja moja kwenye send group. Kuweka reverb mbili, ya ile reverb ambayo inatumika kwenye verse na ambayo inatumika kwenye vocal. Umeona kuna tofauti wa vocal na reverb. Vocal na lead vocal na chorus.
Wololo, baby wange sauti yako ukube sandulu, siku zote nitakuwa wako.
Ambako niliseti hapa mixer niliweka 20, lakini nikaseti nanili pre delay na decay kwa kutumia calculator kwa mfumo wa jinsi kanuni ya reverb jinsi ilivyo, nikatumia hivyo. Kwa hiyo hapo nishatumia hivyo kama nilivyoona hapa, kwa sababu utachukua 60,000, 60,000 utagawanya kwa tempo ya mziki ambayo hii ilikuwa ni 120, utagawa kwa 120 utapata hii tempo ya kwanza, utagawanya kwa 8 utapata hii 62. Ukigawa kwa 4 hii unapata 15. Kwa hiyo nikagawa kwa 2 au nikapata 31 25 ambayo nilitia hapa katika Valhalla sehemu ya pre, hiyo ni pre delay ndio nikuja nikatia hapa kama unavyoona ni hii. Kwa hiyo baada ya hapo nikagawa tena kwa 8, usagawa kwa 8 kwa 4 ama 2. Ilipokuja hii 3 ya 90 nikaona hii itakuwa ni sehemu ambayo nikiweka hii nanili 3 ya 90 itakuwa ni reverb kubwa sana. Itakuwa decay na nini, decay ni ile ambayo inabaki sana na ambayo inarudia sana kwa mbali. Ngoja usikie hapa.
Wololo, baby.
Umesikia wololo is a be. Yaani kuna mwangwi mkubwa sana. Kwa hiyo decay ndio iwe kazi yake sasa hiyo. Kwa hiyo nilichofanya nikaweka mimi nilipopata hiyo nikagawanya kwa 2, nikagawa kwa 2. Nikapata hii moja ya 95, ndio nikaja nikaweka hapa. Nikapata hiyo.
Baby wange sauti yako.
Umeona sio kubwa kama ilivyokuwa ya tatu vile. Hivyo. Kisha baada hapo nikatumia doubler.
Uko bisandolo.
Vocal bila doubler utaisikia. Maana vitu vingine havihitaji maelezo, wenyewe tu ukiweka itakuonesha.
Wololo.
Bila doubler hapo.
Baby wange sauti yako uko bisandolo.
Nadhani umesikia.
Siku zote
Na hii ndio kuja sehemu ya gain hapo nikapunguza kidogo kwa sababu ukiweka hii inakuwa imeongeza sauti na yenyewe inaongeza sauti sana.
Nitakuwa wako. Wololo.
Nikashusha.
Baby wange sauti yako uko misandulu. Siku zote nitakuwa wako.
Nikawa nimeseti hapa. Hapa niliacha hivi nije tu nikatumia hapa na huko nikaa nimekati kwa sababu itakuwa imesimama hivi. Kwa hiyo nikakati hii low hii.
Wololo.
Na yenyewe ina sehemu ya EQ, na sehemu ya EQ kama unavyoona hapa ina sehemu ya EQ hii doubler.
Baby wange sauti yako
Nimemaliza sehemu yangu, nimemaliza.
Uko misandulu. Siku zote nitakuwa wako. Wololo. Baby wange sauti yako uko misandulu. Siku zote nitakuwa wako. Sina moyo bila we kwangu moto. Uzuri wako kweli unanitoa jasho. Mwenye upendo umempata, kitu mapenzi hakuna wangu na kuita njoo. Roho yangu inadunda japo sina mkunga, lakini kwangu songa. Ukisonga nikasonga, penzi litakorogwa, makweli litanoga. Katinja garana ro, weza ravunga karo, uwambi ntwala silo, jagala konfuno tulo. Wo, wo, oh, oh. Ukubisandulu, siku zote nitakuwa wako. Baby, wange.
Lakini kuna sehemu nyingine hii hapa kama unavyoona hapa sehemu hii ambako kuna hii vocal ambayo yenyewe niliwekea autotune na niliweka hii one knock knock b knock b one knob water kwa ajili ya kuwekea reverb hii vocal yangu.
Nitakuwa wako baby, wololo wololo.
Kizima hii.
Nitakuwa wako baby, wololo wololo.
Hii inaongeza reverb, ni kama water, ni kama umeingiza kwenye maji, ni kama reverb tu na yenyewe inafanya kazi kama reverb. Lakini nikuja nikatumia preset hapa za EQ ambako niliweka phone hapa hii ya kwenye EQ tu, ukiset hapo preset hapa utasearch, utakuja utasearch hapa phone. Mimi nilikuwa nimeandika tu hivyo hiyo 4, basi kama imekuja nika nimeselect hivyo. Kwa hiyo tukiachia hapa,
Siku zote nitakuwa wako baby, wololo,
Kuna hii automation hapa. Automation nilifanyaje? Automation hii nilifanya kwa kuja katika sehemu ya vocal, kwa mfano ndio hii hapa, si ndio? Ukisha kuja hapa, kama nataka kufanya automation ya kuchezesha hivi iwe inahama kama inavyolia hivi.
Kwa wako, baby wololo, wololo, baby wange sauti yako.
Ukitaka ihame vocal yako hivi.
Nitakuwa wako, baby wololo, wololo.
Kwa hiyo hapa sikutumia ile pan, ile nini auto pan, nitumia tu automation kwa kufanya hivi. Unakuja kama ndo vocal yako iko hapa, si ndio hapa? Kwa hiyo utabonyeza hii R, inakwambia hapa read automation, sawa? Utabonyeza hii R, utabonyeza na nini na hii automation hapa, kuna hii with automation. Ukishafanya hapa, utakuja sehemu yako hapa, sehemu hii. Kwa hiyo utapeleka kama ni kushoto utapeleka kuanzia kushoto kulia utapeleka. Kwa hiyo utafanya hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo.
Nitakuwa wako, baby wololo.
Maana yake ikishaanza tu itaanza kurekodi. Sasa utakao fanya mpaka pale ambapo sehemu ambayo unataka wewe kufanya ndio utafanya hivyo. Kwa hiyo kama mimi nifanya hivi.
Nitakuwa wako, baby wololo, wololo.
Angalia hapo. Kwa hiyo nikifanya hivi yenyewe tayari inatengeneza automation. Unaweza kuona tayari ishatengeneza automation. Kwa baada ya hapo utaenda mpaka sehemu ambapo unataka wewe kufanya automation. Baada ya hapo utakirudisha, utarudisha center hichi.
Uko visandulu, nitakuwa wako. Naomba unipoze.
Kinarudi center, maana yake tayari hapo ushafanya automation. Hivyo unaweza ukafanya automation kwa kutumia hivyo. Kwa baada ya hapo wakati tumemaliza muziki wetu.
Makweli litanoga. Roho yangu inadunda japo sina mpunga, lakini kwangu songa. Ukisonga nikasonga, penzi litakorogwa, makweli litanoga. This what flavor, SCVO flavor, SMB.
Kwa baada ya hapo ndio imeishia hapo. Sasa tuende katika sehemu ya mastering. Hivi nilifanya mastering. Tuende katika video ya pili, siwe ndefu sana, tuende katika video ya pili.